Licha ya vijana wengi kuhamasika kwa wingi wa kushiriki michuano ya kusaka vipaji katika tarafa ya Ngomeni wilayani Muheza maarufu kama Adadi Cup, lakini wanakabiliwa na changamoto ya ubovu wa viwanja, hivyo wameiomba serikali na wadau kuwaboreshea viwanja hivyo. Mariam Shedafa anakuja na taarifa zaidi.
Mashindano hayo ya kusaka vipaji kwa vijana maarufu kama Adadi Cup yalishirikisha timu 16 na hatimaye timu ya Mjesani kuibuka mshindi wa mashindano hayo kwa kuwachapa Kicheba City Center magoli 7-6.
Ningependa zaidi ianzishwe ligi nyingine ambayo kwamba itakuwa na changamoto zaidi na zaidi na zaidi.
Kuhusiana na uwanja, kiukweli uwanja sio mzuri, ila tunajitahidi kucheza hivyo hivyo kwa sababu sisi tunapenda mpira na sisi ni wanamichezo.
Mbunge wa jimbo la Muheza Balozi Adadi Rajabu amesema kuwa ligi hiyo imesaidia kuibua vipaji kwa vijana ambao baadaye wanaweza kucheza katika vilabu mbalimbali hapa nchini, huku mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya Muheza Yusuf Salimu kusema kuwa swala la viwanja linashughulikiwa na kwa kuanza kitaanza kutengenezwa kiwanja cha Jitegemee kilichopo Muheza mjini.
Sisi Muheza tuna tarafa nne na tumeshafanya tarafa ya Amani, tumeshafanya tarafa ya Muheza na sasa hivi tuko tarafa ya Ngomeni, na tukitoka hapa tunakwenda kwenye tarafa ya mwisho ambayo ni ya Bwembwera. Kwa hiyo lengo kwa kweli ni kuanzisha vipaji.
Walishakaa na kutathmini uwanja ulioko Muheza mjini kwa jina la uwanja unaitwa Jitegemee. Wakati wote na saa yote uwanja huo unaweza ukaanza kufanyiwa ukarabati ili uwe katika hali nzuri ya kiuwanja.
Mshindi wa kwanza wa ligi hiyo ya Adadi Cup ambaye ni Mjesani amepewa zawadi ya shilingi 500,000, ng'ombe, kikombe, jezi na mpira mmoja, huku mshindi wa pili ambaye ni Kicheba City Center kukabidhiwa shilingi 300,000, mbuzi na jezi. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam.